Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Pamoja na kuwa wizara haidhibiti kope bandia na kucha bandia, lakini bado zina madhara makubwa sana kwa watumiaji hasa wanawake. Je, serikali haioni umefikia wakati kupitia Wizara ya Afya na TFDA kufanya utafiti ili kubaini ukubwa wa tatizo? Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekiri kuwa wagonjwa takriban 700 hupelekwa Muhimbili kutokana na athari za kujibadili rangi, je, serikali haioni umefikia wakati kuwa na mpango kabambe wa kuihabarisha jamii na hasa wanawake kubaki na rangi zao za asili na kuepuka vitumia vipodozi vyenye madhara, na hasa wanaume wawe ndio waelimishaji?
Mwenyezi Mungu alituumba na hizi ngozi zetu hizi kwa makusudio yake mahususi. Kwanza, ngozi hizi ni moja ya kinga ya mionzi ya ultraviolet ambayo ngozi inatukinga dhidi yake. Lakini pili, ngozi hii ni sehemu ya kinga za mwili ama kizuizi ya kinga ya mwili pale wadudu ama bakteria aina ama vijidudu vya aina yoyote vinapotaka kuingia katika mwili yetu, vinazuiwa na ngozi zetu. Tunapokuwa tunazichubua ngozi zetu, Mheshimiwa Spika, tunaziondoa kinga hizi na tunaondoa kinga hii dhidi ya miale hii ya ultraviolet, lakini tunaondoa kinga hii dhidi ya vimelea vya madudu hatari. Mtu ambaye anafanya kujichubua ngozi anaingia katika madhara ya magonjwa ya ngozi, madhara ya kupata saratani ambayo inatokana na vimelea, lakini vile vile miale ya jua. Kwa hiyo mimi naomba kutoa rai tu kwa Watanzania wote ambao wanatusikiliza na sisi waheshimiwa wabunge, ngozi zetu za asili ni urembo uliotosha, na sisi kama wabunge tulizingatia hilo na wanaume tushiriki.
Mheshimiwa Taufiki alikuwa anaitaka serikali ichukue hatua na Mheshimiwa Waziri akasema na wabunge na sisi tuwe mfano. Basi kwa mamlaka mlionipa napiga marufuku kabisa wabunge kuingia humu ndani wenye kucha za kubandika, wenye kucha za kubandika na kope za kubandika.